Wazazi na walezi wanasema kuwa wataendelea kushirikiana na serikali kwa ajili ya ulinzi na usalama wa watoto pindi wawapo shuleni na nyumbani. Wazazi wanabainisha hayo wakati wakizungumzia juu ya uandikishwaji wa wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Anton Odhiambo, ni mzazi. Kwa ujumla nina mategemeo ya kupeleka watoto shule, hasa uandikishaji wa darasa la kwanza na shule ya awali. Lakini pia mahali ya madarasa si rafiki sana maeneo mengine, lakini mimi nishukuru tu kwamba kwa shule yetu sasa kidogo serikali imejitahidi kutufanyia maboresho. Pia katika kufuatilia ulinzi wa mwanangu, nitafuatilia nikishirikiana na walimu na mzazi mwenzangu ambaye ni mama mzazi. Tutafuatilia kwa karibu ili kuona usalama wa mtoto unakuwa katika hali nzuri. Katika swala la lishe, lazima wazazi tujitolee katika kujituma kuhakikisha kwamba mtoto anapata lishe kama shule inavyoelekeza na kama serikali ilivyoelekeza kwamba ni lazima wazazi tuchangie ili angalau watoto wao wanapata uji shuleni na mambo mengine. Ninawashauri wazazi wenzangu kupeleka watoto shule ni jambo la muhimu kwa sababu hakuna hazina nyingine ya mtoto tofauti na kumpa elimu.
Kwa majina naitwa Mary Enoshi. Mimi nimeleta mwanangu katika shule hii Mapinduzi kwa sababu elimu ni msingi kwa mtoto. Maana bila elimu katika hii dunia hakuna jambo ambalo mtoto anaweza kufanikisha au kulifanya bila elimu. Sasa ndio nikawa nimemleta. Kwa kweli nimependa mazingira haya ya shule. Watoto wangu kwa kweli nafurahi hata watoto wangu siku moja nao wawe hata kama Samia, au wawe daktari, awe hata askari, hata pia awe mwalimu. Mimi wito wangu kwa wazazi, mfano kama sisi hapa na wazazi wenzetu pale tumekaa tunasubiria watoto wetu. Tuwe walinzi yani kwa watoto, tusaidiane na serikali. Maana mtoto kama hivyo nimemleta shule na namsubiria niende naye nyumbani. Na hata kama ni wazazi ambao, yani wazazi wote tuwe walinzi kwa watoto. Unapokuwa ukizunguka ukitembea umekutana na mtoto wa mwenzio, usisubiri kuwa ni wa kwako tu. Unampa msaada, unamvusha njiani. Swala la miundombinu kwa kweli mimi naishukuru serikali yetu iendelee kutusaidia kwa sababu tulikuwa tumekuwa wavivu, tumechoka. Unapokuwa hasa unatakiwa uchangie hela maandalizi ya mwanafunzi, bado ada shuleni, lakini tunashukuru serikali maana sasa hivi ada hatutoi, kuna sehemu imetusaidia.
Asante. Kwa majina naitwa Malkia Alex, ni mkazi wa Tarime hapa. Madarasa sasa hivi naona ni mazuri, wameyaboresha. Kwa hata kama mvua ikinyesha watoto wana usalama wa kutosha. Ile hali ya mvua unakuta mvua inanyesha ya upepo kuingia ndani, naona saizi hapana, madarasa yana vioo, umeme umo, singboard. Mazingira kwa kweli ni mazuri.
Vilevile wazazi wanazungumzia juu ya mazingira rafiki kwa wanafunzi hao.
Pia katika kufuatilia ulinzi wa mwanangu, nitafuatilia nikishirikiana na walimu na mzazi mwenzangu ambaye ni mama mzazi. Tutafuatilia kwa karibu ili kuona usalama wa mtoto unakuwa katika hali nzuri.
Ambao yani wazazi wote tuwe walinzi kwa watoto. Unapokuwa ukizunguka ukitembea umekutana na mtoto wa mwenzio, usisubiri kuwa ni wa kwako tu. Unampa msaada, unamvusha.
Wanafunzi wa darasa la awali 12,224, wasichana wakiwa 6,149 na wavulana 6,075 katika wilaya ya Rorya wanatarajiwa kuandikishwa ili kupata elimu iliyo bora, ambapo wazazi na walezi wanasisitizwa sasa kupeleka watoto shule. Mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka anabainisha hayo wakati akizungumzia swala la kufunguliwa kwa shule Januari 8 mwaka huu.
Yako maeneo ambayo badala ya wawapeleke watoto mashuleni, wanachukua watoto wanaenda kuwafanyisha shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Upande wa ziwani, badala ya watoto waende mashuleni, utakuta watoto wamekwenda kwa ajili ya kuvua, shughuli za uvuvi. Lakini wako maeneo mengine watoto wanaenda kwa ajili ya kuchunga mifugo, na watoto maeneo mengine wanaenda kufanya shughuli mbalimbali za kilimo. Hili hatutolivumilia.
Vilevile mkuu wa wilaya anasema kuwa Matarajio ya serikali ni kila mwanafunzi kupata elimu.
Kwa matarajio ya serikali ya wilaya ni kuona mwitikio na wa wanafunzi kuanzia shule ya awali, shule za msingi na sekondari, wanafunzi wakiwepo madarasani. Wito wangu na rai yangu kwa wazazi, walezi na jamii ya Wanarorya kiujumla kuhakikisha kwamba hawa watoto wanakwenda mashuleni. Nami kama mkuu wa wilaya nitapita kwenye mashule kuhakikisha ule mwitikio na kuthibitisha kwamba mwitikio wa wanafunzi umekuwa mkubwa,
Hata hivyo, mkuu wa wilaya anasisitiza kundi la watoto wenye mahitaji maalum kuwa halitaachwa nyuma kamwe.
kwamba wapo watoto ambao wana mahitaji maalum. Kumekuwa na utamaduni wa watoto hawa kufichwa kipindi cha ambacho wanachohitaji kwenda shule. Wapo wale watoto ambao aidha kwenye namna moja au nyingine wana ulemavu, wazazi huwa wana utamaduni wa kuwaficha. Wito wangu na rai yangu, hata kama watoto wana mahitaji maalum, wanatakiwa wapelekwe wakaandikishwe shule. Katika wilaya yetu ya Rorya zipo shule ambazo zinapokea wanafunzi wenye uhitaji maalum.
Misingi bora ya mtoto hujengwa ngazi ya msingi kwa maana ya madarasa ya awali, hususan watoto wenye umri wa miaka 5. Hivyo wazazi wanasisitizwa kupeleka watoto shule. Baadhi ya watendaji wa kata na wazazi wanasema kuwa tayari wamejipanga ili wazazi na walezi kupeleka watoto wao shule.
Kwa hiyo kama serikali tumejipanga kwa namna nzuri ya kuhakikisha kwamba miundombinu ipo kwa ajili ya kuwapokea watoto hao. Lakini vile vile tunaendelea kuungana na kauli aliyoitoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuhakikisha sisi watendaji tunahakikisha wazazi wanapeleka watoto shule.
Cha muhimu kwa wazazi wenzangu ambao tutaenda mashuleni kesho ni kuwahimiza watoto kwenda shuleni kesho kwa wakati, kwa maandalizi mema ili kupata elimu bora.
Na nipende tu kuongea na wazazi wenzangu wanaonisikiliza kwamba tufanye jitihada watoto wetu waingie shuleni tena kwa wakati na kwa muda, jinsi ambavyo hata serikali inatoa maelekezo.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.